Wakandarasi ambao wanaboronga kazi zao katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga hawatapatiwa tena kazi wilayani humo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa wilaya hiyo William Mafukwe wakati akizungumza na mwandishi wa MCL Matukio Rajabu Athmani ofisini kwake. Alibainisha kuwa mkandarasi yeyote ambaye atabainika kujenga barabara chini ya kiwango kwanza atasimamishwa na kufukuzwa. Amesema baada ya kufukuzwa halmashauri itaziandikia halmashauri nyingine zote katika mkoa kuwafahamisha udhaifu wa mkandarasi husika.
Na nimeshasema nitaandika barua kwa mfano mkoa mzima wa Tanga, nitaandika barua kwa wakurugenzi wote, mkandarasi huyu asipate kazi tena kwa mkoa wa Tanga kwa sababu ameshindwa kuendana na mkataba. Tulimpa kazi, tulimwamini, lakini kumbe uwezo wake ni mdogo. Kwa wakandarasi wa namna hii wasiniseme tu kwamba wasije tena kuomba kazi ya halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa sababu hatutawapa. Hatuwezi kuvumilia, ametutia hasara watu wetu wameshindwa kupata barabara itakamilika toka tarehe, nafikiri tarehe 20 mwezi wa pili. Leo tunazungumzia mwezi wa 4, barabara haijakamilika. Sasa unategemea ni watu wetu wameshindwa kupata huduma iliyostahili kutokana na uzembe wa mkandarasi ambaye ana tamaa ya kupata pesa pasipokuwa na uwezo wa kufanya kazi. Hatuwezi kumvumilia.
Katika hatua nyingine, Mafukwe amewataka viongozi katika halmashauri hiyo kuhakikisha wanatoa huduma kwa wananchi bila kujali maeneo waliopo. Amesema kuwepo kwa halmashauri ya wilaya ya mji ni kusogeza maendeleo karibu na wananchi na sio kwamba kila mmoja atakuwa na wananchi wake maalum wa kuwahudumia na kusema hali hiyo sio sahihi.
Mbili, halmashauri ya wilaya ya Handeni na halmashauri ya mji wa Handeni ni kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa mimi binafsi kwa pale sikuona kama kuna utata, kwa sababu barabara iangukie mji, barabara iangukie wilayani, mwisho wa siku aidha mji au wilaya wana wajibu wa kuitengeneza barabara ipitike wakati wote, hatimaye itoe huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tulicho ambacho tumeagiza hapa ni kwamba baada ya kugawanya halmashauri hizi bado kuna mkanganyiko wa barabara ipi iko wapi, mpaka uko wapi. Sasa tumemwagiza mkurugenzi, tumewaagiza wahandisi wetu, mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya mji na mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya wilaya, wapite wafanye inventory kudetermine barabara zote zinazopakana kati ya halmashauri hizi mbili. Baada ya hapo watatuletea taarifa, barabara hii iko wapi, ipo kwa umbali gani na nani anapaswa kuihudumia. Kwa hiyo tunawapa kazi, nafikiri ndani ya wiki mbili wiki tatu zijazo watakuja na majibu. Mwisho wa siku barabara hii itajulikana iko wapi, na kuja sika halmashauri husika itawajibika kutenga fedha kwa ajili ya kuitengeneza ile barabara.